Naam, e bwana Kamanda Mzee Mkavu ameamua kufanya interview na Juma Lokole baada ya kifo cha DIDA, na hii bwana tumeiona leo mtandaoni huko, tumeona imetrend sana katika page mbalimbali, na kama ilivyokuwa ada ikitrend tunaruka nayo. Kwa hiyo moja kati ya story ambazo zimetrend this time around ni kumuhusu Juma Lokole. Amefunguka kwa mdomo wake, kwa kinywa chake kuelezea jinsi ambavyo kifo cha DIDA kilivyomuumiza. Amesema kwamba atamkumbuka DIDA kwa mengi na pia vile vile bado yeye anaumia sana, na kuna kitu ambacho Kamanda Mzee Mkavu amempatia wakati anafanya interview na Juma Lokole kuhusiana na kifo cha DIDA, amempatia kama zawadi, jambo ambalo limemtoa machozi Juma Lokole, kitu ambacho hatujawahi kumuona Juma akiwa analia. Tumeanza kumuona akiwa analia kipindi cha msiba wa DIDA, na hata katika interview pia amelia vile vile. Na sababu ya Juma Lokole kufanya interview na Kamanda Mzee Mkavu ni kutokana na kwamba hawa wote wanafanya kazi sehemu moja DSTV katika kipindi cha ICU. Kwa hiyo amefanya interview exclusive katika kipindi hicho, hajafanya interview yoyote ile na media yoyote ile nyingine kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kumuhusu DIDA baada ya kufariki. Nadhani hiyo utakuwa unaelewa kwamba sababu ya hayo yote kutokea ni kwamba Juma Lokole anashindwa kufanya interview sehemu nyingine kutokana na kwamba yani bado hii kifo cha DIDA ni moja kati ya vitu ambavyo bado Juma vinamtafuna sana, kwa sababu ni mtu wake wa karibu. Kama unakumbuka hata siku DIDA alivyofariki, baada tu ya habari kusambaa, Juma aliumia na akaeleza jinsi gani ambavyo DIDA alivyokuwa naye karibu, kiasi kwamba alikuwa anataka wakanunue kiwanja Kigamboni kwa Aristote waweze kukaa pamoja majirani. Umeona? Yani Juma Lokole alikuwa anataka kwenda kununua kiwanja, yeye na DIDA waende wakanunue viwanja ambavyo vimepakana wawe majirani. Lakini ndio hivyo tena, DIDA amefariki. Kwa hiyo Juma alionyesha kwamba aliumia sana, na kwa mara ya kwanza tumemsikia yeye mwenyewe akizungumza kwa mdomo wake akiwa anaelezea jinsi ambavyo kifo cha DIDA kilivyomgusa mpaka leo hii bado anapitia wakati mgumu sana baada ya rafiki wake wa karibu, swaiba wake kufariki, DIDA Shaibu.
Kumbuka na mengi, naumia, yani DIDA kiatu chake ni kizito, hakivaliki na mtu yoyote.
Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba Juma Lokole amekiri na kusema kabisa kwamba yani nafasi ambayo alikuwa nayo DIDA, alivyosema kwamba kiatu chake ni kizito akivaliki na mtu yoyote, anamaanisha kwamba nafasi ambayo DIDA alikuwa ameikamata katika industry ya burudani hapa Tanzania, hakuna mtu ambaye anaweza kuireplace, hakuna mtu anaweza kureplace nafasi ya DIDA kutokana na umahiri aliyokuwa nao. Lakini pia katika maisha yake the same thing applies, ni kwamba ni ngumu sana yeye kusahau au kupita, yani ili swala kupita kwake yeye, anaona kama vile bado haamini, anaona kama vile ni jana tu ili tukio limetokea, kwa hiyo bado anapitia wakati mgumu. Lakini kitu kingine ambacho kimetokea ni kwamba katika hiyo interview ni kwamba Juma Lokole bwana aliletewa zawadi ambayo hii ni zawadi ya yeye, ni zawadi ya picha ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye Juma Lokole akiwa yupo na DIDA katika hiyo picha wakiwa wamevaa jezi za Yanga, na pale chini kuna maneno ambayo alikuwa ameandikwa, kiukweli amemgusa sana Juma Lokole na akaanza kulia tena pale pale, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana waguswe na hiyo interview. Ni interview ambayo imewagusa watu wengi sana mioyo yao kwa jinsi ambavyo Juma alivyokuwa anaonyesha emotions alizokuwa nazo, feelings zilivyokuwa zina, yani feelings hurt, wanasema kwamba hisia zake zilivyokuwa zimeumia baada ya kuona kwamba yani bado anapitia wakati mgumu kukubaliana na hali kwamba DIDA amefariki.
Kwa chini imeandikwa.
Kwa hiyo Juma Lokole ameletewa picha ya kwake yeye aliyopigaga na DIDA wakiwa wamevaa jezi za Yanga, alafu hapa chini ilikuwa imeandikwa ujumbe ambao unasomeka kwamba daima kwenye moyo wangu DIDA wa Lokole. So kutokana na huo ujumbe na hiyo picha, nadhani Juma akakumbuka moment hiyo ilivyokuwa, na ni kitu ambacho kiukweli kimemuumiza sana Juma na akaanza tena kulia pale pale kwenye interview. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Juma Lokole bado hii issue ya msiba wa DIDA bado inamtafuna, yani bado inamuuma vibaya mno. Umeona eh?
Pole pole pole. Kwenye moyo wangu.
Yeah, so bado Juma anapitia wakati mgumu.
Pole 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 pole.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyo, na ni moja kati ya interview ambazo zimewagusa watu wengi sana, na hata kwenye comments Comments za watu zimekuwa ni nyingi, wakielezea, wakimuhurumia, wakimtia nguvu, wakimfariji Juma Lokole kwa msiba ambao yeye umemkuta. So hapa bwana, kuna comment ambazo zimejitokeza, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimewekwa hapa. Kwa mtu asema, naomba kuuliza, huyu Juma kwenye msiba alikuwa analia tu, imekuwaje? Mbona imemuuma mno? Kuna mtu anasema kwamba bwana, walikuwa karibu sana, maumivu yake anayeyajua ni mtu ambaye ameshawahi kupotelewa na mtu wake wa karibu. Kiukweli yanaumiza sana, hususani ukikumbuka jinsi ambavyo walivyokuwa wamezoeana. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu hapa alikuwa ameuliza na kuna mtu amekuja kumjibu. Kwa hiyo watu wamejibiana, wamepeana majibu hapa hapa kwenye comments. Kwa mtu akasema kwamba bwana, nyie mnasema kwamba analia, mwacheni tu alie. Hivi mnakumbuka jinsi ambavyo kwenye msiba wa Ruge Barnaba alivyokuwa analia kidogo ajitupe kaburini, na alikuwa analia huku anazimia. Omba Mungu akupe watu wa karibu wema kwako, ndo utajua kwamba kwa nini Juma analia kiasi hiki. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kama kuna watu hapa wamegusia moments ambazo zilishawahi kutokeaga pia katika msiba wa aliyekuwa CEO wa Clouds Media Group, tunamzungumzia Ruge Mutahaba. Ruge bwana aliinua vipaji vya watu wengi sana, amewasaidia watu wengi sana, vijana wengi sana kuwaweka katika ramani ya mziki hapa Tanzania, na miongoni mwa vijana hao ni Barnaba. Na katika msiba wa Ruge ni kwamba Barnaba alikuwa analia mpaka anazimia. Unaelewa? Yaani Barnaba alikuwa analia mpaka anazimia. Kwa hiyo the same tunaona pia imetokea kwa upande wa Juma Lokole, na yeye anapitia moments au feelings au emotions ambazo alikuwa anapitia Barnaba katika msiba wa Ruge. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba watu wanasema kwamba bwana, mwacheni Juma jamani, acheni kumuoji, mnamkumbushia, mnamtonesha kidonda cha maumivu makali anayojisikia moyoni mwake. Kwa hiyo kuna watu wamesuggest pia kwamba watu wasimfanyie sana Juma Lokole interview kuhusiana na mambo ya Dida, kutokana na kwamba ni kama vile wanamtonesha maumivu ya kidonda cha moyo wake wanavyomuoji kuhusiana na Dida. Lakini pia vile vile Juma amewasihi watu ambao wanazungumza vitu vibaya kumhusu Dida waache, japokuwa of course kila mtu kweli anatumia bando lake, simu yake na kila kitu cha kwake, lakini mambo ya kumzungumzia marehemu vitu vibaya amewashauri watu waache. Hii ni kutokana na kwamba unakumbuka kuna mdada tulimzungumziaga kwamba alikuwa anamlaumu Dida kwamba kwa nini hajapelekwa nyumbani kwake akaagwe mtaani kwake, msiba umeenda kufanyika nyumbani kwa mama yake. Ni vitu ambavyo watu wengi sana nadhani walikuwa wamekerwa navyo. Kwa hiyo Juma pia aliwasihi watu waache tabia hizo, kwa sababu sasa hivi kinachotakiwa kufanyika kwa Dida ni kumuombea dua njema. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, hebu tuambie una maoni gani kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea mitandaoni? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.